Tuangazie dira ya michezo. Baada ya kuandikisha sare ya bao 1-1 na majirani Uganda katika mechi ya kujipima nguvu hapo jana, timu ya taifa Harambee Stars imerudi mazoezini kujipigia msasa kwa mechi ya pili dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo itakayochezwa siku ya Jumapili katika uwanja huo huo wa Kenyatta mjini Machakos. Mkufunzi Stanley Okumbi amedokeza kuwa atafanya mabadiliko katika kikosi chake akipania kuendeleza msururu wa matokeo mazuri. Kwenye mechi ya kwanza iliyochezwa mwaka jana, Kenya waliandikisha ushindi wa bao 1 bila jibu ugenini.
Of course, we need just to plan well. Of course, even against Uganda, we planned well, but unfortunately, maybe the chances that we created, we did not utilize them. So against DRC, of course, they're good, good quality. Technically, they're okay. Tactically, they're okay. So of course, we need just a good organization, both defensively, offensively, then we'll get it right. Get it right.
The fans come Sunday.
I think on Sunday game is a tough one, and hopefully we can be at our best and produce the good game, and hopefully we can take also the maximum points. I think yesterday we were the better team, and we deserve to win. But unfortunately, football sometimes you have to focus till the end. But it is what it is. So we had a very positive outcome, and sometimes it comes your way and sometimes not. So we're still thinking positively, and hopefully that one we can build from yesterday match to Sunday game.
About Sunday, all I can say that the DRC are ranked above us, and it's a good team. So we are actually prepared, and we will give all our all in order to win that game.
Kikosi cha wanariadha wa Kenya watakaoshiriki mbio za nyika za dunia zitakazoandaliwa Uganda kimeondoka nchini hii leo. Kikosi hicho cha wanariadha 30 kina matumaini kuwa kitaandikisha matokeo mazuri licha ya upinzani mkali unaotarajiwa kutoka kwa Ethiopia, wenyeji Uganda na Marekani. Mashindano hayo ambayo yatakuwa makala ya 42 yataandaliwa siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi.
Uwanja wa Kololo Kampala, Uganda unaendelea kuandaliwa kwa ubingwa wa mbio za nyika ulimwenguni utakaoandaliwa Jumapili tarehe 26 mwezi huu. Huku kamati andalizi ikiendelea kujiandaa, kikosi cha wanariadha 30 wa Kenya pamoja na timu ya kiufundi ilitua katika uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda, tayari kwa mashindano hayo.
Yeah, I know we will be Kenyans by Kenya because it's only the first. Because I know they are coming from Bahrain, they are coming from other countries, but they are Kenyans. So I know they are very strong and we are going to help each other as Kenyans, and I know we are going to make it.
We have trained well, we have do everything that we are supposed to do, and we are ready for the job.
Hata hivyo, upinzani unatarajiwa kuwa mgumu zaidi, huku mibabe wa kikosi cha Amerika wakiwa na ari ya kuwakwaa wa Kenya halisi. Katika kikosi cha Amerika, Wakenya wa zamani ikiwemo Samuel Chelanga, Stanley Kebenei, Shadrack Kipchirchir, Leonard Korir na Paul Chelimo wanaimani kuwa kikosi chao cha Amerika kitatamba kistadi.
We love Kenya. We love you people, and just support us. I know you guys don't like us now, but hey, we're still the same. So support us. Go Team USA.
I mean, it is what it is. It's what they take, but no, it's what they say, but we run for United States. That's why we went to school, and we run for United States. So.
Alfine Chepkerker wa Amerika, dadake Mkenya Pauline Koriakang, bingwa wa zamani wa mbio za nyika kitengo cha chipukizi, atakuwa akiongoza kina dada wa Amerika kwa majivuno.
I don't really think that it's Kenya against Kenya. I think it's like Kenya, USA against the world, like everybody has a chance because if you're here, that means you're really well prepared.
Mataifa 57 yamejiandaa tayari kwa kipute cha mbio za nyika ulimwenguni, lakini mbivu na mbichi itabainika siku ya Jumapili tarehe 26 pale wanariadha hao watakapojitosa uwanjani. Moses Wahisi, KTN Michezo, katika uwanja wa Kololo, Kampala, Uganda.
Na tunawatakia kila laheri. Mashindano ya gofu ya Kenya Open yameingia siku yake ya pili mjini Nairobi, huku baadhi ya Wakenya wakijikatia tiketi ya kushiriki awamu ya tatu. Baada ya kuandikisha matokeo ya kutoridhisha hapo jana, Mkenya Dismas Indiza alijikakamua na kurekodi matokeo mazuri na kujikatia tiketi ya raundi ijayo pamoja na Simon Ngugi. Mchezaji kutoka Finland Oliver Lindell aliandikisha historia katika mashindano hayo kwa kuwa mchezaji wa kwanza kuzoa alama kwa mpigo mmoja hadi kwenye shimo. Lindell alituzwa gari aina ya Ford iliyodhaminiwa iliyo na thamani ya takriban shilingi milioni 6.9.
Feeling, I started well. I played pretty bad yesterday, and the hole in one helped me a lot to make the cut today.
Leo nimefurahia kiwanja, lakini yenye imenikosea tu ni putting peke yake. Lakini leo nimefurahia kiwanja kabisa, nimecheza mzuri, nimefurahia vile nimecheza, lakini nimemiss putt mingi sana.
Yuli kutoka Pwani alimbwaga Hezron Maganga wa KDF kwenye pigano la kitengo cha uzani wa juu katika raundi ya kwanza ya ligi kuu ya ndondi nchini iliyoandaliwa mjini Kisumu. Katika kitengo cha Bantam, Martin Oduor alimduaza Hamza Said, naye Nick Okoth akambwaga Nick Wandera kuchukua ushindi katika pigano la lightweight. Vincent Mwangi na John Chalo waliwaangusha wapinzani wao Edwin Okongo na Eric Otengo mtawalia kwenye kitengo cha uzani wa kati. Mapigano 19 yalishuhudiwa katika siku hiyo ya kwanza.
Mshindi kwa TKO Blue. Red corner.
Na mtazamaji, kutoka michezoni tunaingia katika awamu yetu ya Mizani ya Wiki, ambapo leo tuna takwimu za hivi punde za ugavana, useneta, wawakilishi wa kike. Sijui gavana wako iwapo yuko kwenye orodha hii na ako katika nafasi gani, na iwapo ana uwezekano wa kurudi tena mamlakani kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Ndio mada inayotupambia sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, takwimu kama hizi zina maana yoyote kwako? Je, kura za maoni zina ushawishi wowote katika uchaguzi? Usiende mbali. Mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni William Sila. Jina langu ni Zubeida Koome.